Naam, mtazamaji wa Bunge TV, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Suluhu Hassan tayari amekwisha pokea saluti, lakini vile vile na wimbo wa taifa na wimbo wa Afrika Mashariki. Na kinachoendelea sasa ni gwaride la heshima ambalo limeandaliwa na jeshi la polisi ili kuweza kutoa heshima. Tanzania limekwisha toka uwanjani, ndio hivyo linatoka uwanjani. Tutaona hapo nje miongoni mwa mambo ambayo yamefanyika, amepokea saluti, umepigwa wimbo wa taifa na vile vile Rais Samia Suluhu Hassan akakagua gwaride maalum ambalo limeandaliwa na jeshi. Na hivi sasa kwa mujibu wa ratiba, kinachoendelea sasa ni msafara wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuelekea ukumbi maalum wa Spika ili kusaini kitabu cha wageni, na baadaye maandamano ya Spika Mheshimiwa Job Ndugai na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yatatoka sasa katika ukumbi huo na kuingia ndani ya ukumbi wa Bunge. Na mara baada ya kuingia ndani ya ukumbi wa Bunge utaimbwa wimbo wa taifa na wimbo Jumuiya ya Mashariki. Ndani ya ukumbi wa Bunge tunaona wabunge na viongozi mbalimbali wa serikali na waalikwa mbalimbali, mabalozi tayari wamekwisha wasili ndani ya ukumbi wa Bunge wakiwa tayari wamekwisha chukua nafasi zao, na kinachongojewa sasa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ataingia ndani ya ukumbi wa Bunge akiwa ameongozana na Spika wa Bunge Job Ndugai kuweza kuingia ndani ya ukumbi wa Bunge, na shughuli hili ambayo ilikuwa ikingojewa kwa hamu na wabunge lakini na Watanzania kwa ujumla sasa itakwenda kuanza, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atalihutubia bunge lake na viongozi nao wanapata fursa ya ambayo itatupa mwelekeo tunaelekea wapi na kwa spidi ipi, inakuwa imeubeba katika hotuba hiyo, na kwamba inagusa uchumi na kiutamaduni. Na ndani ya ukumbi wa Bunge, wabunge wamesimama, na hii ni ishara kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa anaingia katika ukumbi huu wa Bunge, na anaingia akiwa ameongozana na Spika wa Bunge Job Ndugai, tayari kabisa kuweza kulihutubia Bunge.
Tuna imani na Samia. Tuna imani na Samia.
Na ninamuona mbeba ziwa, alama muhimu kabisa ambayo inaashiria uwepo wa vikao vya Bunge. Sasa naye tayari akiwa ndio anaongoza mbele msafara, na tayari rais anaingia akiwa ameongozana na wapambe wake ili kuweza kuhutubia Bunge.
Tuna imani na Samia. Samia kweli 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 Samia kweli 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 Samia.
Mimi mtazamaji wa Bunge TV ninakusihi sana uweze kufuatilia mwanzo hadi mwisho mambo haya muhimu ambayo yatakwenda kutolewa na rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan wakati akilihutubia Bunge.
Tuna imani na Samia.
Na kwa mujibu wa ratiba kama ambavyo nilikwambia, basi kutakuwa na wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Tuna imani na Samia.
Hivi sasa basi sikio lako moja kwa moja Nielekee ndani ili kuweza kusikiliza yale ambayo yanaendelea.
Samia kweli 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 kweli, Samia ni mama yetu. Kweli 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 kweli, Samia.
Tukiwa tumesimama sasa, ni wimbo wa taifa na wimbo wa Afrika Mashariki. Brass band.